Sasa ndo hiyo siku nimelala, baba ndo akaja tena, amekuja uchi. Nimelala, kanifungua shuka, kanivua nguo zote. Pale roho iliniuma sana, nikamkumbuka mama yangu na baba yangu. Hichi ni nini ninachofanyiwa? Baba kweli akanichukua akanilaza kitandani, hakuweza kuniingilia kimwili, sikuweza kufanya chochote. Akatimiza tu anachokitaka. Baada ya hapo akatoka kubeba nguo zake na kuondoka na kuniacha katika hali mbaya.
Yes, of course, hii ni Foxe TV na mimi ni Aled Josia wa Foxe TV ambaye nawaletea vipindi vingi vingi hapa Foxe TV, na kipindi chetu ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia movement ngumu sana za kimaisha, hususan katika kujikimu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kila mmoja anapitia mazingira tofauti, akianza kukuhadisia maisha yake jinsi alivyotoka na mpaka anapofika mpaka sasa hivi. Huenda usiamini kwa sababu ni movement ya kwake na inamhusu yeye. Akikwambia wewe huenda usiamini, lakini vitu vipo na vinatokea hapa duniani. Kwa sisi kazi yetu ni kuzunguka ulimwengu na kuzunguka Afrika kiujumla kuhusiana na masuala zima ya kijamii, kujua changamoto za hapa na pale ambazo zinakumba watu. Hii ni Foxe TV na mimi ni Aled. Na tunaona hapa kuna mtoto, ni bibi au binti mdogo tu, lakini ni mrembo, lakini ana vitu vikubwa sana ambavyo vimemgusa katika maisha yake mpaka leo hii tukapigiwa simu na tukaambiwa vitu ambavyo vimemkuta na hana dukuduku lake la kutaka kuongea na kufunguka kuhusiana na maisha yake mpaka leo hii yuko hapa. Mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Au, okay, tungependa kufahamu kwa majina yako unaitwa nani na mkazi wa wapi na umri wako kabisa.
Kwa majina naitwa Rahmanino Hassan Juma, ni mkazi wa Morogoro, Mngeta, na miaka 19.
Okay, una miaka 19, mkazi wa Morogoro. Sasa tunataka tufahamu movement yako au hatua zako za kimaisha kutoka Morogoro mpaka hapa ulipofikia. Tunataka tufahamu pia maisha ya Morogoro yalikuwaje mpaka leo hii huko Dar es Salaam.
Kwa kweli Morogoro nilikuwa ndo nilipoanza kusoma kuanzia darasa la kwanza mpaka nimehitimu masomo yangu darasa la 7. Na nikaanza tena kipengele kingine, nikaanza form 1, nikasoma hapo sekondari. Nikawa naishi na wazazi wangu wote wawili ambao ni baba na mama mzazi. Baada ya muda katokea migogoro ya kifamilia, baba na mama ndio hivyo kwa kugombana nini, ugomvi ugomvi, baba akaondoka, nikawa naishi na mama. Katika kuishi na mama, mama katika kuhangaika ndio nikampata baba mwingine.
Fahamu kipindi hicho ulikuwa na umri gani wakati wa baba na mama wanagombana nyumbani, hiyo migogoro na wewe ulikuwa unashuhudia?
Hapo nina umri wa miaka 17.
Migogoro ilikuwa ni migogoro gani nyumbani?
Ugomvi tu, labda hivi baba akachelewa nyumbani kurudi, akawa ni tabia zake ni za ulevi, kurudi kalewa. Sasa mama ile tabia kwa haipendi. So vingine yani ni kwa labda nikiwa nikirudi shule sielewi kwa vinaendelea nini, ila kwa vingine hivyo tukiwa tu tunaviona ni baba alikuwa ni mlevi, akirudi nyumbani ugomvi nini, anampiga mama. So ndio hivyo ikapelekea ni mgogoro kwa familia.
Tuendelee sasa na hapo huo mkasa wako wote sasa, kutokana na baba na mama wakatengana, ukapata baba mwingine. Tunataka tuendelee hapo.
Ndo hapo tukapata baba mwingine ambaye ndo tunaishi naye sasa hivi hapo, ambaye ndo mama naye. Baba yangu mara kwanza kabisa kufika hapo tukawa tunapendana, familia ni yenye upendo, amani.
Kwanza naona kama tumeruka hivi. Kuna kitu hapo nimejiuliza tu cha faster faster. Ilichukua muda gani mama yako kupata mwanaume mwingine, na walivyotengana baba na mama, baba alienda wapi, mama alikuwa wapi, na wewe ulienda upande gani?
Mama ni alibaki hapo hapo, baba mwenyewe ndo aliamua kwenda kufanya wenyewe maisha yake, ila sisi tukabaki hapo hapo kwa sababu yani baba hakuwa na kitu pale nyumbani. Kwa Kwa nikabaki na kipindi hicho ambacho imetokea hivyo mpaka kuja kupata baba mwingine nina umri wa miaka 18.
Yaani ni mwaka mmoja.
Ndio. Ndo tukawa ndo baba nikampata, amekuja tukawa tunaishi maisha ya amani, furaha nini. Sasa baada ya muda mfupi tukaona kuna mabadiliko katika familia. Baba sometime mama akiwa ameondoka, anapiga simu, upo nyumbani? Namjibu ndio, anakuja nyumbani. Akifika utonani, yani kuna mazingira ananitengenezea, sio hata mwenyewe nakuwa najiuliza hivi ni baba yangu, yani heshima namletea, ila sometimes naona anakaa pale sebleni, ajistiri, yupo nini utafikiri, au ananiita chumbani, mwanangu njoo niletee kitu fulani, naingia baba, yani siwezi kuingia, namwambia baba mimi mama yangu hajaniambia niingie chumbani hivi na hivi, wewe ingia tu mama yako hayupo. Sasa ile pale ikaa nikikaa inaniathiri katika akili yangu.
Dada Rahma, au mdogo wangu, nataka nifahamu, ulikuwa anakuambia labda uingie chumbani baba, na huyo ni baba wa kambo, na ulikuwa unajua kabisa huyu sio babangu mzazi, na ukawa unaogopa kuingia chumbani, lakini ukawa unaingia hivyo, lakini kwa sababu unamheshimu. Sasa tunataka tufahamu alikuwa na unaona vitendo gani ambavyo unasema vilikuwa haviko sawa kwa upande wako?
Nikiingia chumbani namkuta baba yani yupo, yani tuseme yani yupo, yani tuseme hayupo, yani labda kaja hajajistiri tuseme. Yani unaona uhusika wake wote. Sasa nikishafungua mlango hivi kumuona baba vile, so nakuwa nafunga. Unaniambia ingia ingia tu. Naambia baba hapana, naomba basi kidogo jistiri mimi niingie. Ananiambia hivi hapana ingia. Sasa baada ya kuingia nampa kitu, naona labda ananishika ananivuta, njoo, ananivutia kitandani. Hapo akishanivuta sasa mimi mwenyewe jinsi ya kujitetea tetea, baba basi niache, subiri mama naogopa mama atarudi hivi na hivi. Haya basi sawa, toka natoka. Hivyo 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 anakaa anakuja. Kama hivi mama akirudi, tunakaa pale sebleni, tunapiga stori vizuri kama hakuna kitu chochote kinachoendelea. Au tunaweza tukakaa pale, mama yupo au yupo jikoni ananifuata. Kama ana hela utasikia, chukua hapo mwanangu hela. Ambia baba ya nini, mimi sina shida sasa hivi na hela, shika tu hapa hela. Mbona baba ile hela nyingi, yaani anaweza taka kupata 50,000 shilingi ngapi, shika. Baba mbona hela nyingi hivi? Hamna, wewe shika tufanye mambo yako yote. Sasa mimi naichukua ile pale hela nakaa nayo. Sasa ikawa naingia na roho ya uoga sana, nakaa najifikiria kwa nini baba anafanya hivi?
Babako ulikuwa unawasiliana naye yule babako ambao unamfahamu kabisa ni baba mzazi, au na kwa nini usiwe ungekuwa na labda unamwambia mama, hujawahi kumwambia mama kabisa labda kuna vitendo hivi hapo mwanzoni?
Nilikuwa naogopa, nikahisi labda nikimwambia mama labda atachukulia vibaya, au labda atanichukulia labda mimi nimeanza hicho kitu naye muda mrefu. Kwa hiyo ndio nilikuwa na roho tu ya uoga.
Na baba
Baba yani tangu ameondoka mawasiliano naye hatuna, baba mzazi.
na alienda wapi? Labda ulikuwa unajua labda baba ameenda wapi?
Mimi mama yangu ameniambia baba yako tena hapa hayupo Tanzania.
Huko Morogoro ilikuwa ni Morogoro ipi, vijijini huko ambako labda hakuna labda utandawazi watu wakaelewa, au labda yani ni Morogoro ina aina gani?
Huko Morogoro Mngeta kunaitwa.
Ni kuna nini, ni mjini kidogo au ni kijijini?
Pana hiyo sehemu ambayo tulikuwa tunakaa sisi sio mjini. Ni kijijini, yani hata useme mambo hizi labda ukasema kwanza hata kusema uende ukashtaki kitu uende si uende hata kituo cha polisi ni mbali na hiyo eneo, lazima itatumia gharama. Kwa hiyo nikaona bora ni kitu nikae nacho mwenyewe rohoni, au labda kumbe hicho kitu kwa kinaniathiri mwenyewe.
Sasa tunataka tufahamu Iliendeleaje hiyo movement yako labda au movement hapo nyumbani kwamba baba anakuambia labda anakupa pesa 50,000, 40,000, 30, 20, mwanangu shika, hata kama huna shida anakupa. Maisha yakaendeleaje hapo baada ya wewe kusema labda ukawa unatumia au ukawa unatumia pesa zake na labda ukawa unaziweka ukihofia labda mama ataona?
Hela ndio nilikuwa naziweka, natumia mwenyewe, na kama kuna kitu mwenyewe na shida nacho nanunua, nafanyia mambo yangu. Sasa ikapelekea muda mama akaomba kwamba mwanangu, mimi nina safari, nitaondoka hapa kama mwezi mmoja.
Sawa, mimi ndo nikawa naishi pale nyumbani.
Nyumbani mlikuwa mnaishi wewe na mama peke yake, wewe ndo mtoto wa kwanza au yaani mlikuwa wangapi hapo nyumbani?
Tupo wawili, mimi na mdogo wangu wa kiume. Sasa mdogo wangu wa kiume ni mdogo yani. Kwa kujua vitu kama hivyo hakuweza kujua. Baada ya kuondoka mama, tukawa tunaishi pale mimi, baba na mdogo wangu huyo mdogo. Sasa ikapelekea nikilala baba ananifuata, anakuja chumbani kwangu, analala. Ikafikia stage anataka aniingilie kimwili. Sasa ilivyofikia ile stage ile nikamwambia baba, mimi wewe ninakuheshimu kama baba yangu. Akaniambia hapana. Akaanza kuniambia sasa unategemea hizo hela ambazo nilikuwa nakupa? Nilikuwa nakupa bure. Nilikuwa nakupa kuna kitu nilikuwa nahitaji kwako. Nikamwambia kwa baba unanipa hivyo vitu kwa ajili ya kuhitaji tu mwili wangu. Akaniambia sawa, hata hivyo tukifanya naomba iwe siri. Baba akawa ananitamkia maneno, mimi nakupenda. Nakupenda, ningewezekana uwe mke wangu kabisa. Sasa hayo maneno akawa yananiumiza sana.
Sasa kipindi hicho una miaka 18, shule ilikuwaje? Hii uliendelea na shule au ulikuwa hupo nyumbani?
Hapo shule nilikuwa naenda, hapo nilikuwa nipo form 4. Kwa nikitoka hivi shule ndo narudi nyumbani namkuta baba. Yaani kawa tunaishi yani kama mke na mume yani kiufupi. Tukirudi hivi yani ikafikia stage kwa sababu kiasi alichonipa cha hela ni kingi, nitafanyeje? Kwa hiyo nikaamua tu nifanye vile anavyotaka yeye.
Na shule ulimaliza ukawa umepata alama gani? Na mama huko alikuwa ameenda wapi? Amesafiri mwezi mmoja, alikuwa ameenda wapi?
Mamangu mimi ni mfanyabiashara ambaye anasafiri kwenda huko labda hivyo Kenya wapi wapi, anachukua biashara anakuja anauza Tanzania.
Haya, sasa tunataka tufahamu ndugu, maisha yalikawaje sasa hapo ukawa kama wewe ndo mke wake na anakuambia wewe anatamani hata kukuoa. Tunataka tufahamu sasa hapo maisha yako pia.
Ndio tukawa tunaishi pale nyumbani, akija ndani.
Ina maana ulimkubalia ombi lake?
Nilimkubalia baada ya kuona mimi siwezi kumrudishia kile kiasi alichokuwa aliniambia. Kwanza aliniambia, kwa hiyo kama hivyo hutaki, naomba unirudishie hiyo hela yote ambayo nilikuwa nakupa. Nikasema baba, mimi hicho kiasi sina. Basi nakubali chochote unachokitaka nikifanye, ili mradi tu niondoe tu hiyo lawama kwako wewe. Sawa, ikawa nikirudi shule nakaa, fika usiku nakuja nabadilisha chumba, nakuja nalala naye. Anakuja anataka, ananiambia mimi nahitaji tu kulala na wewe kimwili.
Na swala la kukuoa lilikuwaje tena?
Yaani kiufupi, yani mimi nilivyoona kwamba sio kama alikuwa anahitaji kunioa, alikuwa tu anahitaji tu kitu kwangu mimi. Na aishaniambia usimwambie mama yako, na sitaki ajue mama yako. Na kama ukimwambia, yani ni kiufupi hela alizokuwa ananipa ni nyingi. Na nikifikiria kweli siwezi kuzilipa, bora nifanye anachokitaka yeye. Sasa baada ya muda mfupi hivyo hivyo tunaendelea tunaishi. Sasa ndo kuna siku hiyo kabisa nimelala. Yaani kipindi hicho tulikuwa tunaishi hivyo, sijawahi kumkubalia ninywe nimpe utu wangu, sijawahi kumkubalia. Sasa ndo hiyo siku nimelala, baba ndo akaja tena, amekuja uchi. Nimelala, kanifungua shuka, kanivua nguo zote. Baada ya kunivua nguo, baba akataka kuniingilia. Yaani ni kufupi tu kaniingilia, ila hakuweza kufanikisha kile kitu anachokitaka. Nikaweza kujitetea mwenyewe, kuhangaika na kuhangaika, baba hakuweza kutaka kile anachokipata.
Kipindi hicho huko na miaka 18 na form 4 Unasema sasa tunataka tufahamu form 4 ulikuwa labda haliona labda dalili labda wewe ni mwanamke tayari ushakuwa, labda una wachumba, Na wewe labda ulishaanza kuwa na uchumba tofauti labda na babako huyo wa kambo?
Yaani hapo sijakuelewa. Yaani umemaanisha yani anajua yani
Yaani kwa wewe sasa tunataka tufahamu, kwa wewe ulikuwa labda una mchumba labda shule au nyumbani. Unajua kwa binti kwa sasa hivi tunafahamu hizo tetesi, kesi nyingi zipo hizo kwamba binti wa miaka 18 au form 4 unakuta na mchumba.
Kweli ndio alikuwa na mahusiano. Ndio nilikuwa na mahusiano.
Huo mchezo ulishaanzaga toka na huyo.
Yaani ni utoto tu wa shule tu basi, ila sijawahi kufanya huo mchezo. Ndo katika kujitetea baba akafunga mlango, kafunga funguo, kaniambia leo hapa lazima nitimize ninachokitaka. Ikafikia stage kanitishia na kisu kabisa. Kama nisipomtolea utu wangu ataniua. Pale leo iliniuma sana. Nikamkumbuka mama yangu na baba yangu. Hichi ni nini ninachofanyiwa? Baba kweli akanichukua akanilaza kitandani. Hakuweza kuniingilia kimwili. Sikuweza kufanya chochote. Akatimiza tu anachokitaka. Baada ya hapo akatoka kubeba nguo zake na kuondoka na kuniacha katika hali mbaya. Bila kuona vile na mimi kuona aibu, labda mama akirudi akiona hivyo atanichukulia vibaya. Nikaweza kuondoka na kuja huku mjini. Yaani kiufupi nimetoroka tu bila mama yangu kujua nipo wapi. Maji tu nitoe aibu kwa vile nilichokifanya. Mpaka sasa hivi nipo nahangaika, sijaweza kuendelea na masomo yangu.
Ina maana mtihani wa form 4 ulifanya au kufanya, na tunataka tufahamu ulivyofanya alama zilikuwaje?
Kiukweli ni mtihani sikufanya kabisa. Baada ya kuona hivyo nikaondoka na mtihani sikufanya na sikuendelea na shule. Ndio.
Na sasa mama alishafanya process zote za kukutafuta au ndugu kukutafuta, na baada ya kukutafuta wewe uliwaambiaje? Tunataka tufahamu.
Kiukweli nilitafutwa ndio. Baada ya kuambia hivyo nikaambiwa nirudi nyumbani tuende tukaongee, ila mimi kwangu mimi ninaona vigumu kurudi nyumbani. Nikaambia mama, msiwe na shida, mimi ni mzima naendelea vizuri, ila msihangaike, yaani msishughulike kuhusu na mimi, yaani msiniwazie, ni mzima. Ila mpaka sasa hivi sidhani kama mama anajua kwa kuna kitu chochote kinaendelea baina ya mimi na babangu wa kambo.
Wewe ulimpa sababu gani labda mama asikutafute, labda asiwe na wasiwasi kwamba wewe huko mzima tu huko Dar es Salaam?
Nilimwambia kwamba mimi na sehemu nafanya kazi za ndani, kwa hiyo yani usiwe na hofu, natafuta nitarudi. Hivyo tu ninampa moyo tu mama yangu ajue kwamba nitarudi. Ndio.
Haya sasa, hii ni kitu ambacho kinanigusa, yani nashindwa hata jinsi gani ya kuongea na huyo mdada. Sasa tunataka tufahamu ulipofika huku na mpaka hukutaka kabisa kumwambia labda mama, mpaka sasa hivi hujawahi kumwambia mama kwamba kuna shida hii, kuna changamoto hii. Na huyo mwanaume naye mpaka leo hii mama yako anaishi naye?
Baada ya hapo, yani kiufupi, yani mama mwenyewe alivyorudi na hisi hajamkuta nyumbani, kwa sababu baada ya kufanya hicho kitendo sikumuona tena pale nyumbani. Ndio.
Alikimbia, aliogopa.
Ndio, nahisi ameondoka kwa sababu ya aibu ya jambo alilolifanya. Bado mwenyewe alivyohisi. Na mimi kiupande wangu nikaona bora na mimi niondoke.
Uliondoka, ulimwachia mtoto. Mtoto ulituambia upo wewe na mdogo wako. Mdogo wako alikuwepo yeye, kwa hiyo akabaki yeye na baba, au baba naye akaondoka akabaki mdogo wako tu. Tunataka tufahamu.
Hapana, yani baada ya kuona mimi nimeweka mambo yangu sawa pale nyumbani, Yaani tuna ndugu, yani tunaheshimiana kama mama mkubwa hivi na mdogo hivi. Sasa nikamchukua pale mtoto nikampeleka pale. Kumpeleka nikamwambia mimi naenda, yani nimeaga tu kama nipo tu maeneo ya nyumbani. Hapo nishaandaa vitu vyangu nimevipeleka sehemu. Kwa baada ya kumwacha pale mtoto mimi nikaondoka. Ndio.
Pole sana.
Asante.
Haya, sasa leo hii watu hapa watakuwa wanajiuliza. Sasa hivi una miaka 19. Ina maana ndani ya mwaka mmoja upo Dar es Salaam unatafuta, unafanya kazi za ndani, si ndio hivyo? Aha. Sasa tunataka tufahamu kazi za ndani umelizika nazo, na nyumbani kupo, na mama ni mfanya kazi vizuri, anafanya biashara zake vizuri. Kwa nini usirudi nyumbani labda na bado ni binti mdogo?
Naogopa labda nikirudi hivyo kuna kitu labda mamangu atahisi kwangu mimi, kwa sababu naishi na mamangu yani anajua kabisa mimi mambo hayo sijawahi yani sijayaanza. Kwa hiyo labda ataona tofauti, atahisi labda mimi kuna kitu nimekianza. Ndio hicho ninachoogopa.
Na sasa hivi labda mawasiliano na mama yako vizuri tu, unawasiliana naye labda na ndugu?
Mawasiliano na mama yangu yani ni kwamba tu nirudi nyumbani basi. Ndio nawasiliana naye.
Ndani ya mwaka mmoja labda mama ameshakuja labda kukutembelea akasema basi mwanangu mimi ngoja nije mimi mwenyewe Dar es Salaam kuja kukutembelea.
Hapana. Ni mawasiliano tu kwa sababu mamangu naye ni mfanyabiashara hivyo, yani kusafiri safiri, shangaa labda miezi miwili mitatu hayupo. Kwani ninakuwa tu na mawasiliano naye tu basi.
Haya, hajasema labda mwanangu umekuwa hujaendelea na shule, basi kama umeamua kujitafutia au kufanya biashara, basi njoo tupambane pamoja mwanangu, binti yangu. Hajawahi kukwambia hivyo labda akaona labda hizi kazi labda ni changamoto labda kwa upande wako, kwa binti yake wa kipekee?
Hilo swala kaniambia. Kaniambia bora urudi tu hapa tujue mimi na wewe tunafanyeje, kwa sababu yani yeye mwenyewe alivyorudi aliniuliza kwa nini uko shule hivyo hivi nini. Mimi mwenyewe nikamwambia tu mimi shule naona sielewi, nimemdanganya tu, bora nifanye nini? Nitafute tu maisha, mama yangu tu tunasaidiana hivi. Kaniambia basi kama hivyo bora urudi, kama ndo shule hivyo tena hamna. Na tunakaa hapo tunafanya shughuli zetu. Sasa mimi nikamwambia basi nasubiria miezi yangu hapa ninapofanya kazi, then nitarudi.
Tunataka tufahamu pia kwenye upande wa kazi unaofanya ni safi na salama.
Hapa ninapokaa ndio safi, naishi vizuri. Ndio, sema tu migogoro midogo midogo tu ya familia basi.
Sasa hivi vipi, una mchumba?
Hapana, yani kiufupi yani nishaingiwa na roho ya uoga. Ndio.
Haya bwana, tuna vitu vingi sasa vya kutaka kujua. Mama pia tukitaka kuwasiliana naye pia tutampata tukiwasiliana naye.
Unapata ndio.
Basi watazamaji, nadhani tutafanya jitihada tujue mama yake tunampataje huyu binti. Then kama tutafanya mawasiliano ya hewani au tutaenda huko, basi inshallah tunasema Mungu yupo nasi, atubariki tufanikishe hili jambo la huyu binti kwamba tunalifanyaje na tunalitatuaje. Hii ni Foxe TV na mimi ni Aled Josia na kipindi chetu ni Hard Movement. Hii ni Foxe TV. Wewe ambao hujasubscribe basi subscribe ili upate habari zote na matukio yote ambayo tunaachia hapa, na matukio yako mengi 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 sana ya kushangaza. Hakika Foxe TV itakushangaza zaidi. Asante sana, tuko pamoja.